Leo kwenye hii nyumba wapo ndugu wawili wanamgombania huyu mtoto, yaani wamevimba mbaya mbovu. Huwezi kumchukua huyu mtoto, kila kitu chake ni mali yangu. Yaani huwezi kumchukua huyu mtoto, nakwambia unadanganya. Yaani Mungu imenipa huyu mtoto, nakwambia haya, na mimi nimembeba huyu mtoto kwenye tumboni mwangu kwa muda wa miezi 9. Eti ndo ufahamu hilo, na kamwe hata siku moja siwezi kuruhusu uchukue mikono yako uweke kwenye miguu yake. Huyu mtoto atakuwa wangu, nakwambia, na nitamchukua. Tupo hapa. Basi bwana, hawa wakazidi kubishana sana, na mwisho wa siku wakataka kwamba wamkate mtoto na wamgawane. Mzozo ukawa mkubwa sana. Kipindi wanazozana, mara baba wa mtoto akawa ametokea, ambao ndiyo mwenye nyumba. Mwamba akauliza shida ni nini? Dada akasema eti anamtaka mtoto wangu, nimemwambia achane na mtoto wangu. Unawezaje kusema huyu ni mtoto wako akati mimi ndio ambaye nimemzaa huyu mtoto? Eti Mwamba akajitahidi sana kuwazuia, lakini walizidi tu kubishana. Mdada mmoja aliendelea kukazania kwamba tumkate vipande viwili, yeye achukue kipande kimoja, mimi nichukue kipande kingine. Mungu wangu, yani huyu dada sijui hata anawaza nini, wamkate mtoto. Basi bwana, baba wa mjengo aliendelea tu kuwashauri na kuambia waache yale mabishano. Du, I say, kumbe ilikuwa ni ndoto bwana. Huyu mama bwana alikuwa anaota. Huyu mama bwana anaitwa Omaricha. Akaanza kushangaa huyu mama, mbona amekuwa anaota ndoto za design hii, na mara nyingi sana anaota kuhusiana na huyu mtoto. Lakini kwenye nyumba hii hii kuna sehemu kuna vitu vya giza, na pembeni tunamwona yule mzee kwenye ndoto ambaye alikuwa anawazuia wasigombanie mtoto. Huyu mzee anaitwa Edigo. Basi bwana alikuwa analalamika hapa na anasema bana, kuna mtu natakiwa amuue. Mtu huyo amemchezea katika nguvu zake za giza, akati yeye ni mkatili wa makatili katika hayo mambo ndio anayaweza. Sasa siku chache baadaye tunamuona Omaricha, yule mama kwenye ndoto ambaye alikuwa anamgombania mtoto, katika mizunguko yake alikutana na kikundi cha wahuni, na kikundi hichi kilikuwa kinataka kumteka. Lakini muda huo huo tunamuona Edigo, yule mzee wa nguvu za giza, anapewa maagizo kwamba Omaricha amekamatwa. Ikabidi aseme kwamba Omaricha anatakiwa kuuawa. Inaonekana Edigo alikuwa anamtafuta Omaricha, ila hao wahuni ikabidi wamchukua Omaricha mpaka huku ambapo huku walitaka kwamba wamuue Omaricha, lakini Omaricha alikuwa tu anawaomba msamaha. Sasa mmoja wao wa vijana alienda kuchukua kitu ili aje kumpiga Omaricha. Alipofika Omaricha akafungua kiganja na kutoa nguvu za giza na kuwapiga hawa vijana. Baada ya kuwapiga, muda huo huo Omaricha akanyenyuka na kukimbia. Lakini pia huku nyumbani kwa Odigo tunamuona kwamba anasubiria taarifa ya Omaricha kwamba awe amekufa. Wakati yupo anawaza, mara ghafla anamuona Omaricha anatokea. Omaricha anamwambia kwamba umeshtuka baada ya kuniona, hujaamini kilichotokea, uliwatuma waniue lakini wameshindwa. Mwamba tu anashangaa. Mara ghafla na Omaricha akatoa nguvu kwenye mikono yake akampiga huyu jamaa. Mwamba akawa anaumia kwa yale maumivu. Mara ghafla kuna wanawake wakawa wamekuja hapa sebleni. Hawa wanawake ni wanawake wake na huyu jamaa ambaye amelala hapa chini. Lakini hawa wanawake walikuwa wanashangaa, lakini Omaricha akawa anawaambia kwamba yeye amekomesha ule uchawi ambao ni wa Odigo. Jamaa yuko chini hoi, lakini Omaricha anaendelea tu kusema kwamba siri zako zitafahamika leo, yaani leo kila mtu atajua mabaya yako, na kuendelea kusema kwamba huyu jamaa amekuwa akijipatia utajiri kwa kutoa kafara ya mabinti tofauti tofauti, ambapo anachukua nafsi zao. Basi bwana, hapa tunaonesha jinsi mbinu ambazo anatumia Edigo ili kupata wanawake ambao wawafanyie kafara. Kumbe bana, huwa anawadanganya mabinti kuwa atawaoa na baadaye anawaharibia usichana wao. Basi bwana, jinsi siku zinavyokwenda, jamaa anazidi kubadilisha wasichana tofauti tofauti ambao wanawachukulia nafsi zao na bahati zao, na baadaye nafsi zao anakuwa nazo katika chumba cha giza ambacho ni chumba cha asili cha huyu jamaa. Kwa hiyo jamaa anachokifanya ni kuwatoa kafara hawa mabinti, na baadaye mabinti wanashtuka wakiwa wamechoka sana. Omaricha aliendelea tu kusema ukweli, yani unaweka uzao wao kwenye chupa ili wasizae. Mama anabaki tu anashangaa, unajua tu kwamba kupata mimba kwao ndio kuanguka kwako, eti ndio maana ulikuwa unapambana kila mwanamke asikupe mtoto. Ah, I say, jamaa yuko chini, yuko hoi mbaya mbovu. Ah, wake zake wanashangaa tu. Omaricha anaendelea kusema kwamba mimi ni binti ambaye huwezi kunichezea ovyo ovyo, na nyumbani mimi nimeaga, yani usinifikirie hivyo ambapo unadhani. Baada ya mazungumzo hayo yote ya Omaricha, Omaricha alinyosha mikono na kusema kwamba amekuja kukomesha nguvu zote za Edigo, kisha macho na mikono vikabadilika, kisha akatoa nguvu nyingi sana kumpelekea Edigo. Pia hata hawa wadada nguvu za kichawi ambazo zilikuwa katika matumbo yao zilitoka pale pale. Lakini Omaricha pia aliwaambia hawa wadada kwamba na wao wanahitaji matibabu ya nguvu sana katika matumbo yao. Hivyo Omaricha akawaambia kwamba wanatakiwa wamfuate. Hii movie bana ina mambo mengi sana na ina siri nzito humu ndani, lakini wewe tu endelea kidogo kidogo, taratibu utaielewa hii movie. Mimi hapa ni storyteller wako naitwa Jaysele, na hii hapa ni Jaysele TV. Usisahau kusubscribe kwa movie kali kama vile hii na kuturn on notification bell hapo kwa vichupa vikali kama vile hivi. Basi bwana, baada ya ile tukio inapita kama miezi 15 baadaye, hapa tunamuona Omaricha akiwa na mtoto ambaye Yule ambaye tulimuona mara ya kwanza kabisa ambapo movie ambapo inaanza, ambapo Omaricha alikuwa anamuota wakiwa wanamgombania na mke mwenzake. Huyu mtoto ni wa ajabu, na Omaricha huyu mtoto amepewa ili aweze kuzima nguvu za Edigo. Basi bwana, Omaricha alikuwa anamwambia mtoto kwamba ataweza kumlinda na atajivunia kuwa na yeye. Sasa wakati Omaricha amekaa hapa, alitokeza huyu binti na kumuita Omaricha. Basi bwana, Omaricha akainuka haraka haraka na kuenda kumpokea, ila huyu binti inaonekana kuna wimbi la uchawi lilimtokea na kumsababisha huyu binti awe kichaa. Ila hii leo inaonekana huyu binti fahamu zake zimerudi. Twende tu tutajua kila kitu tu mbele. Basi bana, Omaricha na huyu binti wakawa wamekaa na kuanza kuzungumza. Huyu binti anaitwa Odoka, ni binamu yake na Omaricha. Akawa anamwambia Omaricha kwamba hajui hata kidogo kwamba kilichotokea kikamfanya kwamba yeye kuwa kichaa, lakini Omaricha alikuwa anamwambia kwamba unajua Odoka, nguvu iliyotumika wewe mpaka ukawa kichaa ni ipi? Ulidanganywa na mtu muovu sana anaitwa Edigo, mtu ambaye alikuwa na nguvu za kishirikina na anatumia nguvu hizo kwa ajili ya kujipatia fedha, yaani anatumia nguvu hizo kwa ajili ya kupata utajiri, na huwa anawadanganya mabinti kuwa atawaoa, kisha anachukua nguvu zao za asili na bahati zao na kujiongezea yeye mwenyewe. Baadhi ya wadada walikuwa mpaka wanakufa. Basi bwana, tunaonyesha jinsi Edigo alikuwa anawachukua wanawake kwa nguvu za kichawi. Basi bwana, jamaa alikuwa hata atongozi, yaani alikuwa akikugusa tu unamsikiliza, yaani akikugusa tu unamfuata anapoenda. Na huu mchezo alikuwa anafanya kwa kila mwanamke ambaye atakuwa anamtamani, yaani akimgusa tu anamsikiliza. Odoka akashtuka kusikia hivyo, akasema kwamba yani huyu mtu naamini yeye ndio aliyosababisha haya matatizo yangu yametokea kote na amesababisha maisha yangu yamekuwa magumu sana. Sasa hapa inatuonesha kwamba Edigo jinsi alipokutana na Odoka kwa mara ya kwanza. Edigo alikuwa anamwambia Odoka kwamba anataka kumuoa. Odoka anamwambia Edigo kwamba hivi unajua ni mara ngapi nimekuwa nakwambia kwamba mimi ni binti mdogo sana, niko chini ya miaka 17, sikutaki mzee wenye wanawake wengi sana hapa mtaani na bado tu unanitaka mimi. Mimi sitaki kusikia maneno kama haya kwa mtu kama vile wewe, sawa? Umenisikia? Edigo akasema sawa, mimi nataka tu kukuoa na nataka uwe mke wangu na nitakupa maisha mazuri sana. Basi bwana, Odoka aliendelea kumkataa Edigo, lakini Edigo akasema kwamba hakuna mtu ambaye ameshawahi kunikataa mimi katika maisha yangu. Aisee, anakuambia lazima tu nikubali. Edigo aliendelea kumtishia Odoka na Odoka akaona matisho yamekuwa makubwa, ikabidi tu Odoka aondoke. Na haya ndiyo yaliyomtokea Odoka. Lakini binamu yake akamwambia kwamba unajua Odoka, hiyo ndio ambayo ilimfanya yeye atumie nguvu nyingi kukupata kutokana na wewe kwamba ulimkataa. Odoka akaendelea kukumbuka zaidi. Kuna siku moja tena alikutana na Edigo kwenye matembezi yake, akamwambia yani wewe tena safari hiyo mshikaji ya kuongea sana, akampiga na uchawi wake. Odoka akajikuta kama amepoa na ufahamu wake hapo hapo ukapotea. Akasema ndiyo, nimekubali kuolewa na wewe. Mwamba alicheka sana. Basi bwana akawa amemchukua Odoka na kuondoka naye. Alipofika nyumbani kwake aliendelea tu kumwahidi Odoka kwamba atamuoa na atamfanyia mambo mengi, lakini tunamwona hapa Odoka yeye fahamu zake hazipo kabisa. Basi bwana, majira ya usiku, jamaa kama kawaida yake akamchukua Odoka na kumleta kwenye chumba chake cha siri ambacho ndio chenye mizimu yake. Kiuhalisia mwili wa Odoka uko chumbani kwake, lakini nafsi ya Odoka iko kwenye chumba cha asili cha huyu jamaa. Edigo huko kwenye chumba cha asili cha kwake alikuwa tu anaendelea kumwomba mzimu wake ili mzimu wake ufanye mambo, lakini mara ghafla mzimu wake ukawa umetokea na kumwambia kwamba Odoka kwamba amekuwa akifanya kazi vizuri sana. Basi huu mzimu bwana ukaanza kugonga kichwa cha Odoka kichwani, lengo ni kuchukua nafsi yake na nguvu zake. Kisha ukamwambia kwamba Edigo kwamba kesho asubuhi atajionea yeye mwenyewe matokeo yake. Basi bwana, kesho yake asubuhi Odoka alitoka ndani akiwa kama vile amepandwa na kichaa, yani vile ajitambui vile, akaanza kukimbia ovyo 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 ovyo. Lakini huku mtaani alikutana na binamu yake Omaria. Omaria akawa anamzuia na kumwambia kwamba Odoka, shida ni nini? Lakini Odoka akawa hamsikilizi binamu yake Omaria, akawa anakimbia tu. Sasa Omaricha aliendelea kumwadisia binamu yake Odoka kwamba Edigo alimfuata mpaka yeye kwa lengo la kutaka kumuoa, pasipokuwa Edigo kujua kwamba Omaricha ana nguvu za kimizimu. Odoka alikuwa anaendelea tu kumsikiliza. Omaricha akaendelea kumwadisia Odoka jinsi ambavyo Edigo alimpata Omaricha bila kujua kwamba Omaricha ana mizimu kichwani. Sasa simulizi ilikuwa hivi: baada ya miaka mingi kupita, ambapo Edigo alikuwa na wake wengi, alitaka kuongeza mwanamke mwingine. Edigo alikuwa na wanawake watatu. Walipokuwa wakimkanda, Edigo aliwaambia wanawake wake kwamba anataka kuongeza mwanamke wa nne, lakini wake wake na Edigo walikuwa tu wanamshangaa, lakini mwamba ndo ameshaamua hivyo. Basi bwana, siku zilizopita Edigo alikuja kwenye ofisi ya Omaricha ambapo alikuwa anafanyia kazi. Jamaa akamwita mara moja tu Omaricha, lakini Omaricha alipokuwa ndani alijua tu kwamba ni mteja. Omaricha akatoka nje na kwenda kumsikiliza. Basi jamaa bwana akamwambia Omaricha kwamba anaitwa nani. Basi bwana Omaricha pale akajitambulisha jina.
Lake. Jamaa akasema, Omaricha, msichana mzuri sana kwenye ardhi hii, yaani uzuri wako kila mtu anaujua, uzuri wako huu unahitaji pongezi. Yaani Omaricha anamsikiliza tu. Mshikaji akaendelea kusema kwamba ninahitaji kukuoa. Omaricha akashtuka, lakini Edigo aliendelea tu kumwambia kwamba Omaricha kwamba anataka kuendelea kumuoa, lakini Omaricha alishtuka na kumwambia kwamba unajua sikuelewi, unajua wewe kwenye mtaa huu umeoa wanawake wengi na leo hii unakuja unaniambia kwamba unataka kunioa mimi, na mimi siko tayari kuolewa kwenye wanawake wengi. Edigo akamwambia hapo ndipo ambapo nakosea, mimi sijawahi kukataliwa na mwanamke yoyote yule, haitawezekana hata siku moja. Omaricha akamwambia kwamba kwa nini unanilazimisha? Yaani unanilazimisha mimi niolewe na wewe? Haitawezekana. Edigo akakasirika, kisha akamgusa na uchawi wake, lakini uchawi wa Edigo hukuweza kumpata Omaricha. Sasa Omaricha akataka aanze kumtukana Edigo, lakini mzimu wa Omaricha ukawa umetokea na kumwambia Omaricha kwamba ajifanye kama uchawi umempata, na mzimu wa Omaricha ukamwambia kwamba utamwambia baadaye nini cha kufanya, lakini jamaa haelewi tu Edigo. Edigo anajua kwamba uchawi wake umempata Omaricha. Sasa Edigo akamwambia kwamba Omaricha amfuate, lakini Omaricha bahati mbaya alijisahau na kumwambia kwamba nataka nifunge mlango, lakini Edigo akamwambia kwamba huwezi kufunga mlango, yani hapo wewe unatakiwa unisikilize mimi bwana. Ikabidi Omaricha amfuate. Baada ya siku chache Edigo akawa amemchukua Omaricha na kumpeleka kwa wake zake, lakini wake zake wakawa hawajafurahishwa kabisa na hichi kitu. Basi bwana, huyu jamaa huu ndio mchezo wake, amekuwa akiwaibia wanawake nyota ili kukuza kipato chake. Basi akawa anawalazimisha wake zake waje kumsalimia Omaricha, lakini wake zake wamenuna, yani hawataki hata kumsikia. Jamaa akamchukua Omaricha na kumwingiza ndani kama mke wake mpya, lakini wake zake wamenuna mbaya mbovu. Lakini bwana Edigo huwa halali na wake zake, kila mtu ana chumba chake na Edigo naye ana chumba chake. Kipindi jamaa anajieleza, Omaricha aliona kacha kwenye meza akashtuka. Jamaa akamwambia vipi, uko sawa? Omaricha akasema, ndio niko sawa. Basi jamaa akazidi tu kufurahi, lakini huku nje hawa wake watatu wanaendelea tu kuzungumza kuwa watamfanyia kitu kibaya sana Omaricha. Huyo mke mkubwa akabidi aingie ndani kwenda kumchamba huko Omaricha, lakini Omaricha baada ya Edigo kuondoka ilibidi achukue ile kacha na kuanza kuitazama. Basi bwana, machozi akaanza kumtoka, akakumbuka kwamba siku ile alipokuwa yeye na Odoka na alimkabidhi hii kacha kama ulinzi kwa Odoka. Machozi alimtoka sana Omaricha, maana hata yeye mwenyewe hii kacha alipewa na bibi yake. Akagundua hapo hapo kwamba sababu ya Odoka kuwa chizi ni kwa sababu ya Edigo. Sasa muda huo huo mke mkubwa akawa ameingia. Omaricha akataka kumsalimia, akapewa jungo la kukaa chini ghafla. Mke mkubwa akamwambia Omaricha kwamba hivi wewe unadhani umekuja unaweza ukabadilisha kila kitu katika hii familia? Akasema kwamba hapana, mimi sijaja kuchukua nafasi yako, nimeolewa tu kama mwanamke mwingine. Kaa kimya na gauni lako hilo kama gunia. Hivi unajua kabla mimi kuja hapa nilisikia kwamba Edigo alikuwa na wanawake watatu, lakini mpaka sasa hivi hatujui wako wapi. Omaricha anamsikiliza tu, na hapo alinioa mimi kama mke wa tatu na kuniahidi mambo mengi sana. Cha ajabu alioa mwanamke mwingine na leo hii umeolewa wewe. Hivi unadhani kwamba wewe utakuwa ni wa tofauti? Mshamba mmoja wewe. Omaricha akamwambia kwamba hivi kwa nini unaniambia hivyo? Akamwambia nakuchukia wewe. Sasa mke mkubwa alijua kwamba Omaricha amekuja kuolewa hapa ili kuziba riziki yake ya ndoa. Kumbe Omaricha amekuja hapa kwa kazi maalum. Basi bwana, huko nje mke mkubwa akawa amekuja na kuwapa stori wake wenzake, yani wake wenzake wanacheka tu, lakini humu ndani Omaricha yuko anajiweka tu poa, si unajua naye ni mtu wa kazi. Mara ghafla akasikia kwamba kuna hodi imegongwa, ikabidi afiche nyenzo yake kwanza, ila huyu anayeingia ni mfanyakazi. Akamwambia kwamba Omaricha kwamba chakula kiko tayari, lakini Omaricha yeye akadai kwamba yuko sawa na hana shida yoyote ile. Balaa likaenda kumwangukia mfanyakazi baada ya mke mkubwa kujua kwamba mfanyakazi alienda kwa Omaricha kumwambia kwamba chakula tayari. Mke mkubwa akamwasha kibao mfanyakazi na kumfukuza. Lakini majira ya usiku bwana, Edigo alienda kwenye chumba chake cha asili na kuanza kuishukuru mizimu. Akaanza kuiambia, yani asante kwa leo, asante kwa jana, yani asante kwa kila kitu. Mara ghafla mzimu wake ukawa umetokea. Edigo akaanza kuushukuru pale, na mzimu wake na Edigo na wenyewe ukaanza kumshushia Edigo sifa nyingi sana, kwamba hata Edigo naye amejitahidi kumleta Omaricha humu ndani. Edigo akapokea sifa nyingi sana kutoka kwa huyu mzimu, na Edigo nao akauambia huu mzimu kwamba atamleta Omaricha kwa sababu ya sadaka. Mzimu ukasema, Adegoni, mchakato unatakiwa kuanza usiku huu huu. Mzigo ukazidi tu kumsisitiza Edigo, maana mchakato huu unatakiwa uanze usiku huu huu wa leo. Mara ghafla ule mzimu ukawa umepotea. Tunarudi kwa Omaricha na binamu yake. Alipozidi kumwelezea na kumwadisia, alimwambia kwamba baada ya miaka mingi sana Edigo alikuwa hataki mtoto, hata kwa wake zake hakutaka kabisa wazae, na hii ndicho ambacho Edigo kilikuwa kinaweza kumsaidia mpaka anakuwa tajiri. Simulizi inaendelea. Omaricha anasema siku moja yeye akiwa Akiwa anaenda jikoni alikutana na mtoto akashangaa sana. Basi Edigo alipokuja na kumuuliza kwamba Omaricha kwamba umeona nini, mara ghafla yule mtoto akawa amepotea. Omaricha akawa kama vile amechanganikiwa vile, lakini Edigo yeye alikuwa hajamuona huyo mtoto, akamwambia Omaricha kwamba amemisi, lakini Omaricha kichwani mwake ile image ya mtoto ilizidi kuwa kunamwijia tena na tena, na sababu kubwa huyu mtoto amekuja ili kumwokoa Omaricha kwa sababu Edigo amefunga tumbo la Omaricha ili Omaricha asiweze kuzaa. Kupitia huyu mtoto nguvu za Edigo zitaweza kutokomea. Omaricha anaendelea kuhadisia kuwa kuna siku moja Edigo alikuwa anaenda kwenye chumba chake cha asili. Omaricha alikuwa anamfuatilia nyuma. Baada ya muda Edigo akawa amemaliza mambo yake kwenye hicho chumba cha asili. Basi bwana, baada ya Omaricha kumwona kwamba jamaa amemaliza mambo yake, Omaricha naye akanyata kidogo kidogo akaenda kwenye hicho chumba cha asili. Alipoingia kwenye chumba cha asili cha Edigo akaanza kushangaa mazingira, maana alikuta kuna chupa ambazo hazielewi, na ndani ya zile chupa kuna picha za wake wake na Edigo ambazo zimewekwa mle ndani, lakini kwa pembeni kuna chupa nyingine ambayo haina picha ndani. Akawa anashangaa ile chupa na kujiuliza kwamba hii chupa imeandaliwa kwa ajili ya nani. Lakini upande mwingine huku Edigo tunamuona ameshtuka na kuhisi kwamba kuna vitu vitakuwa haviko sawa. Ikabidi Edigo akurupuke. Alivyokurupuka na kwenda kwenye chumba cha Omaricha akamkuta kwamba Omaricha hayupo kwenye chumba chake, lakini huku Omaricha yeye yuko busy tu na hizi chupa. Basi bwana, Omaricha akachukua chupa moja na kujaribu kwamba aone kama picha ile ya kwenye chupa inaweza ikatoka, lakini ilikuwa ni ngumu sana picha kutoka kwenye chupa. Lakini Omaricha akashtuka kama vile mwamba anakuja hivi, na huku mwamba yeye alizidi kusogelea chumba ambacho ni cha asili, na alipoingia ndani alimkuta Omaricha ameshaondoka. Sijui Omaricha atakuwa ametoka vipi humu ndani, lakini hapa nje Omaricha alikuwepo na alikuwa ana hofu. Jamaa alipofungua mlango akamkuta Omaricha pembeni, ikabidi amuulize unataka nini huku? Omaricha akamwambia ah, hapana mme wangu, mimi nilikuwa nakutafuta wewe, nilijua utakuwa katika mazingira ya huku. Akamwambia kwa nini unanitafuta? Kwani mimi nimekuwa mtoto mdogo? Inatakiwa unisubiri chumbani kwako mpaka mimi nitakapokuwa nimekuja. Kitu kingine, unakiona hichi chumba, hutakiwi kuingia hata siku moja. Basi bwana, jamaa akawa amemchukua mke wake na kuelekea chumbani. Basi bwana, walipofika chumbani, mshikaji akaanzisha masuala ya kutaka tendo, na hii yote ni kwa ajili ya kumzubaisha Omaricha ili Omaricha asijue kitu chochote kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Lakini alipofika majira ya usiku, Omaricha akashtuka, yeye na kile chumba bado hajamalizana. Akamcheki mme wake na kumwona kwamba bado amelala na yuko katika usingizi mzito. Basi bwana, Omaricha ikabidi ashuke chapu na kwenda kwenye kile chumba cha siri. Alipofika kwenye kile chumba cha siri, alichukua mikono yake na kunyosha hivi, mara ghafla akapata mtazamo ambao ule mzimu wa Edigo ulivyokuwa ukimwambia Edigo. Mzimu ulikuwa unamsisitiza Edigo kwamba hata siku moja asije kufanya makosa ya kuingiza maji kwenye zile chupa, maana ataharibu maisha yake. Baada ya Omaricha kugundua hivyo, ilibidi Omaricha aanze kutafuta maji ili aweke kwenye zile chupa ili kuharibu maisha ya Edigo. Lakini chumbani Edigo aliendelea kuchapa tu usingizi na ajui chochote kile ambacho kinatokea kwenye himaya yake. Basi bwana, Omaricha alichukua maji na kufanikiwa na kwenda kwenye chumba cha siri cha Edigo ili aweze kuweka maji kwenye zile chupa. Baada ya Omaricha kufanikiwa kuweka maji kwenye zile chupa, tunamwona huko Edigo akiwa kama vile anajigeuza hivi, mara ghafla akashtuka, na hapo hapo Omaricha naye akawa amefika. Sasa jamaa akawa anamuuliza mke wake kwamba umetoka wapi, ila Omaricha akawa anamwambia kwamba samahani mme wangu, nilikuwa uani kwenye chumba changu, si unajua kwamba sijakizoea hichi chumba ambacho kimo humu ndani kwako. Basi bwana, Omaricha akaanza kumpetipeti mshikaji ili mshikaji asielewe chochote kile ambacho kimeendelea. Lakini kesho yake asubuhi palipokucha, jamaa kama akawa ni mtu mwenye wasiwasi hivi, kama haielewi vizuri nyumba yake, ikabidi aende kwenye chumba chake cha siri. Anapofika kwenye chumba chake cha siri, akakuta chupa zake zote ambazo hapo wake zake zimeloa maji. Basi ikabidi atoke nje na kuwaita wake zake wote na kuanza kuwaambia, nani ameingia katika chumba changu cha siri? Mke mkubwa akajitetea sana na kusema kwamba hajawahi kuingia katika chumba chake cha siri na wala hawezi kuingia katika chumba chake cha siri. Alipokuwa anazidi kuongea, mara Omaricha naye akawa ameingia ndani, lakini mshikaji alizidi tu kuwafokea. Omaricha alipofika akakuta tu watu wanajitetea kwamba sio mimi ambao nimeingia kwenye chumba cha siri. We Yesu wangu, we wananiua mimi, sijaingia kwenye chumba cha siri. Yaani mke akatumia spidi ya 5G kujitetea. Da, ilikuwa sio poa sana. Mwamba akamwambia na wewe Omaricha unasemaje? Ni nani aliyeingia kwenye chumba changu cha siri? Omaricha akasema hata mimi mume wangu pia sijui. Edigo akasema yaani ina maana kwamba kila mtu hajaingia kwenye chumba changu cha siri. Edigo aliendelea kulalamika na kudai kwamba endapo atamjua mtu ambaye ameingia kwenye chumba chake cha siri, basi kichwa chake kitakuwa ni halali ya Edigo. Mke mkubwa akawa na hofu nyingi sana, lakini Edigo aliendelea kuwatisha sana. Baada ya kusema hayo mambo, ilibidi Edigo aingie ndani, na alipoingia ndani, huku nje wake zake wanapiga kelele sana. Omaricha tu ikabidi aingie zake tu ndani, yeye tu hataki ugomvi. Lakini humu ndani Edigo ana mawazo sana. Omaricha akaingia ndani akajifanya kama vile anamfariji Edigo. I say, mnafiki huyu anajifanya kama vile hajui kiliyotokea. Edigo akamsifia sana Omaricha na kumuona kwamba ni mwanamke.
Anayemjali na kumpenda sana na kumkumbatia. Edigo akawa anamwambia Omalicha kwamba yeye ni mke mzuri kuliko wanawake wake wote. Basi bwana Edigo bwana ikabidi aende kwenye chumba chake cha asili. Alipoingia kwenye chumba chake cha asili alikuta mzimu wake umechukia sana, na mzimu wa Edigo ukawa unampokea sana Edigo kwa uzembe wake. Basi bwana Edigo akawa anauomba ule mzimu uweze kumwambia kwamba ni nani aliyefanya haya yote. Mzimu ukamwambia ni mke wako ulimuoa hivi karibuni. Ngoja nikwambie jambo, una siku 7 tu za kuishi hivi karibuni. Jamaa akawa haelewi, anashangaa, inabidi tu aombe msaada, nifanye nini kwa hiyo mzimu? Mzimu ikabidi umpatie mshikaji dawa akaweke kwenye kitanda cha mke wake ambacho atakuwa analala. Ikabidi mshikaji achukue dawa na kwenda haraka haraka mpaka kwenye chumba cha mke wake, akafika akakipaka. Alipomaliza kukipaka, mara ghafla mke wake akawa ametokea. Jamaa akawa anashangaa tu, anajishtukia. Mshikaji akamwambia mke wake kwamba wanatakiwa walale wote, lakini Omalicha yeye alikuwa hajui chochote kile. Basi bwana ikabidi Omalicha akubali walale. Basi mshikaji alikuwa anafurahi sana na kujua kwamba mpango wake umeweza kutimia. Sasa kesho asubuhi palipokucha, jamaa akashtuka, akamwona Omalicha kama vile hapumui hivi, kama vile amekufa. Kumbe mpango wa mshikaji wa ile dawa ambayo alipewa na mzimu ni kuweza kumuua Omalicha, lakini ikabidi mshikaji achukue vidole vyake na kumwekea Omalicha shingoni ili kuona kama Omalicha amekufa au vipi. Baada ya mshikaji kujua kwamba Omalicha amekufa, mshikaji alifurahi vibaya, ikabidi moja kwa moja aende kwenye chumba chake cha asili mpaka kwa mzimu wake. Sasa alipofika kwa mzimu wake, kumbe mzimu wake ulikuwa steady by kumsubiri mshikaji. Mshikaji alipofika kwa mzimu wake alianza kushukuru na kuambia kwamba amefanikiwa, Omalicha amekufa. Lakini mzimu wake bana ulianza kumcheka na kumwambia kwamba Edigoni. Mshikaji akasema ndiyo mkuu, rudi ukatazame kwamba ni mzima au amekufa. Nenda katazame. Jamaa ikabidi aende akatazame, lakini mshikaji kama vile alikuwa hajielewi hivi. Huko Omalicha ndio kwanza ndio kama vile anajinyosha, maana yake ni mzima kabisa, hana shida. Jamaa alipofika hakuamini kama Omalicha ni mzima. Sasa Omalicha akamuuliza mume wake kwamba ulikuwepo wapi? Mshikaji akasema kwamba kwa hiyo inamaanisha kwamba wewe ni mzima eti. Omalicha akashangaa kwamba hii kauli ina maana gani? Mbona mimi nimeamka tu mzima, kwani kuna shida gani? Mshikaji akaanza tu kujingatangata. Bana, unajua katika haya maisha bwana, yani akawa tu anajingatangata. Sasa mwamba ikabidi tu aanze kuzuga tu, ikabidi pale mwamba atoke chumbani. Kufika huko kwa mzimu wake, mzimu unamkumbusha kwamba mwamba amebakiza siku 6 tu. Mshikaji akazidi kuchanganikiwa zaidi. Baada ya mzimu kusema hivyo, mzimu ukasepa. Ina maana kwamba kama mshikaji ataweza kumuua Omalicha, ina maana ndani ya siku 6 mshikaji atakufa yeye. Kwa hiyo mshikaji asubuhi ilipofika, ikabidi aende akachume majani ya sumu ili aje amuue Omalicha. Sasa alipokuwa nyumbani, mke wake mkubwa akamwambia kwamba mme wangu, haya majani ya sumu ni ya nini? Mshikaji alimuona mke wake kwa jicho kali sana. Basi tu mke wake ikabidi aanze kumuomba tu msamaha. Ikabidi mshikaji yale majani ya sumu amchanganyie kwenye chakula mke wake Omalicha ili Omalicha aweze kula. Basi bwana Omalicha akawa anakula kile chakula, mshikaji anafurahi tu kwa kujua kwamba lengo lake limeweza kutimia. Sasa kesho mshikaji anaenda kwenye chumba cha Omalicha, akamkuta Omalicha amelala. Si akajua tayari amefanikisha kile kitendo, ikabidi ampime mapigo ya moyo. Alipoona kwamba Omalicha papo kimya, akajua kabisa Omalicha amekufa, akaanza kufurahi. Ikabidi achukue simu na kuwapigia watu wake na kuwaambia kwamba waandae gari ili usiku waweze kwenda kutupa mwili. Sasa cha ajabu, mara ghafla Omalicha akashtuka. Aisee, mwamba alishtuka naye akataka mpaka kupaa juu ya kabati, alichanganikiwa ghafla. Omalicha akawa anamwambia kama yuko sawa. Mwamba akawa anasema yani nilikuja tu kukuona kama uko sawa. Mshikaji akadai kwamba mimi niko sawa. Mshikaji akasema basi bwana, mimi nitakuja kukuona baadaye. Lakini Omalicha akashangaa, huyu jamaa sasa hivi amekuaje? Mbona kama vile simuelewi vile? I say, uchawi ni mbaya sana, hasa unayemfanyia uchawi awe amekuzidi. Sasa Edigo alipoenda polini akaanza tu kutukana mzimu wake, yaani umempa madawa lakini madawa hayo hayafanyi kazi, lakini mzimu wake unazidi tu kumhesabia siku, unamwambia zimebaki siku 3. Yaani jamaa alizidi kuchanganikiwa sana. Edigo akawa anamwambia mzimu wake kwamba lakini mkuu, wewe mwenyewe ndio umenipa dawa na mimi nimemwekea dawa kwenye chakula, na cha ajabu amekula mpaka mifupa, lakini hakuna kitu chochote kile. Mzimu unazidi kumwambia tu kwamba zimebaki siku 3. Inaonekana mzimu wenyewe umedunda. Lakini bwana mshikaji ikabidi arudi nyumbani. Aliporudi nyumbani akamkuta mke wake Omalicha, akamwambia Omalicha kwamba hivi wewe ni mtu wa namna gani? Omalicha akamwambia kwani kuna jambo gani? Jamaa hakutaka kuzungumza jambo lolote lile wala kumweka wazi, lakini alimwambia mke wake kwamba ajiandae, anataka amtume sokoni. Sasa kumbe lile tukio la kwenda sokoni ndio lilikuwa limtego wa kumteka Omalika. Papo Omalika aliwaua wale watekaji wote na kurudi nyumbani na kumalizia mme wake, na ndipo hapo nguvu zote za Omalika zikawa zimekwisha. Lakini hii stori yote alikuwa anamwadisia binamu yake Odoka, na ndio maana baada ya Edigo kufariki ndipo tunamuona Odoka akawa amerudisha fahamu zake na kupona kutoka katika wehu. Poa, usisahau kusubscribe, na mimi hapa unayenisikiliza ni Jaysele, na hii pia ni Jaysele TV. Mpaka wakati mwingine kwenye vichupa vikali kama vile hivi.